TUNATAKA KUIONA NSSF YENYE WANACHAMA wa KUTOSHA. Ukiangalia statistics za ajira, private sector inaajiri asilimia 91. Kwa maana hiyo mfuko wa NSSF ni muhimu sana kwetu, ni lazima tuongeze wanachama. Tumekubaliana wote kwa pamoja na mikakati tayari nashukuru ishawekwa ya kuhakikisha tunaongeza wanachama kwenye informal na formal sector zote. Na mimi kama msimamizi wa karibu wa mifuko hii ya hifadhi ya jamii, tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba michango inakusanywa, lakini pia tumekubaliana eneo jingine la NSSF tunayoitaka na mifuko mingine ya jamii ni kuhakikisha kwamba tunafanya uwekezaji wenye tija ambao mwisho utatupeleka kwenye lengo letu kuu la kuhakikisha kwamba tunatoa mafao kwa wakati na yaliyokuwa bora kwa wanachama wetu.
Katika kujenga hiyo NSSF ambayo tunaitaka, tutajikita katika maeneo mbalimbali, lakini yakiwemo yale ambayo yanahusiana moja kwa moja na kazi zetu, tukianza na kuhakikisha kwamba tunawasajili wale wote ambao tunapaswa kuwasajili kisheria, kwa maana ya waajiri na waajiriwa walioko katika private sector, lakini pia wale walioko katika informal sector, sekta isiyo rasmi, na hii yote ni kwa mujibu wa sheria. Lakini sasa kipaumbele ni kuhakikisha kwamba tunawasajili wote. Na kusema kweli, haya pia yalikuwa ni maagizo ambayo Mheshimiwa Rais Suluhu Samia alikwisha yatoa huko nyuma, na akaweka wazi kwamba asingependa ikafika mahali mtu akatoka katika utumishi wa umma na hususan katika sekta ya private sector, na ukakuta kwamba alikuwa hata hachangii NSSF. Lakini pia swala jingine ambalo linaendana sambamba na kusajili wale wote ambao tunastahili kuwasajili ni kukusanya michango kwa mujibu wa sheria. Itakuwa haina maana kama tukisajili watu hao wote lakini wasilete michango kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tutaweka kipaumbele kuhakikisha kwamba tunakusanya michango yote stahili kutoka kwao, na kwa kufanya hivyo basi tutaweza kutunisha mfuko na kuhakikisha kwamba fedha zote hizi ambazo tunazipata kutoka katika makusanyo ya wanachama wetu tunaziwekeza katika maeneo ambayo yana faida kwa mfuko. Tutajenga uwezo wa mfuko wa kutimiza hilo jukumu letu la msingi la kulipa mafao kwa wale wanaostaafu na kwa mazingira mengine ambayo yanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.
Hello Tanzania, ule msimu tuliongoja kwa hamu sana, msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Optical Center wanakuletea ofa kabambe za punguzo la gharama ya upimaji. Sambamba na ofa hii, tuna ofa nyingine nyingi zinazohusiana na afya ya macho yako. Karibu katika banda letu la TWCC mkabala na Maliasili, ujipatie ofa kabambe na za kipekee. Tupigie leo kwa simu namba 0719 33 41 50 au 0764 95 75 99. Karibu Sabasaba, karibu kwenye kliniki yako ya Optical Center. Optical Center, tunajali afya ya macho yako. Afya ya macho yako.